Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasir wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wa ala alihi alillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kutoa salamu za rambirambi na pole kwa sahibu al-asri wa zaman, arwahna liturabi maqdamihi alfida, lakini pia kwa viongozi wetu wa dini na umma wa Kiislamu kwa ujumla, kutokana na tukio zito ambalo liliukumba Uislamu, tukio la kubomolewa na kuondolewa athari za Kiislamu katika Jannatul Baqi. Al-Baqi katika tarehe kama ya leo, tarehe 8 Shawwal, huwa ni tarehe ya kumbukizi ya kukumbuka tukio zima ambalo lililofanywa na dola la Ali Saud kubomoa makaburi yaliyoko katika Baqi. Pale Baqi kuna maimamu kadhaa ambao wamezikwa, lakini kwa kuwa ni swali ambalo mmeulizwa, mimi sintolijibu, sintosema ni maimamu gani, ili muweze kutafakari na kufikiria kwamba ni maimamu wangapi ambao wamezikwa katika Baqi. Lakini tutaelezea kwamba Baqi ni eneo ambalo kuna makaburi ya Waislamu, lakini katika historia ni kwamba kabla ya hapo, hata kabla ya Uislamu, ilikuwa ni eneo inajulikana kuwa ni sehemu ya kuzikwa makaburi ya watu. Lakini baada ya Uislamu eneo hilo likaandaliwa likawa ni maalum na ni mahsus kwa ajili ya kuwazika Waislamu. Kwa hiyo ikawa ni eneo mahsus kwa ajili ya kuwazika Waislamu. Na sehemu hii imekuwa ni maarufu katika riwaya, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alikuwa akitembelea eneo hili akiwazuru wale, kama tunavyojua katika Uislamu, tofauti na ilivyo dhana na nadharia ya Kiwahabi, sisi ni mustahab ziyarati al-qubur, kuzuru na kutembea na kuwatembelea wale ambao waliotangulia mbele ya haki, kama tunavyoambiwa katika Lailatul Jumua. Na kama ilikuwa pengine kuna ambaye hili hajawahi kulisikia na alisikie na kuanzia leo alifanyie kazi. Imefahamika kwamba Lailatul Jumua kwamba ni usiku wa kuwarehemu marehemu ambao waliotangulia mbele ya haki. Sasa wewe una ndugu yako, una mwenzako, una mzazi wako ambaye ametangulia mbele ya haki. Katika kila Lailatul Jumua roho yake inakuja kwenye mlango wako, kwenye mlango wako inainua sauti. Kama ni mwanaye anasema, ewe mwanangu, ni rehemu walau hata wa kunisomea aya ya Qur'an. Sasa inawezekana wengi ila tulijui. Sasa wewe una upo hapa hauza, na uwezo wa kusoma suratul Fatiha, na uwezo wa kusoma Ikhlas, na uwezo wa kusoma aya hata moja. Soma, fanya hadiyatan kwa ajili ya nani? Ya marehemu wako waliotangulia mbele ya haki. Lakini kama atakuwa ni mzazi, basi itahesabika kuwa ni sehemu ya nini? Kama wanavyosema kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia, qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hii ni katika maamrisho na maagizo ya Qur'an. Sasa al-Imam Jaafar as-Sadiq anaulizwa kwamba alipozungumza kwamba kuwatii wazazi wawili, kwamba alizungumza kwamba kuna katika ruwaya sawasawa wawe hai au wakiwa wamefanya nini, wametangulia mbele ya haki, wamefariki. Akaulizwa kwamba akiwa amefariki mimi namrehemu vipi, na muheshimu vipi mzazi akishakuwa amefanya nini, amefariki. Anasema kwamba kwa sababu katika ruwaya anasema kwamba inawezekana kijana Akawa katika maisha ya mzazi wake akahesabika kwamba yeye alikuwa ni mwema, lakini wakati wa kufa akawa ni aqan liwalidayhi, akaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye hawaheshimu wazazi wake. Akaulizwa, na kuwaje wakati wamekufa mimi nisiwe ni mwenye kuwaheshimu? Al-Imam Jaafar as-Sadiq akasema ni pale ambapo wewe uko hapa unakula zako maisha, hutaki kuwakumbuka hata kwa kutoa sadaka ili iwe ni thawabu kwao. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila Lailatul Jumaa alikuwa akienda kuzuru katika hizi kaburi za Baqi, akienda kuwaombea dua, mpaka al-Imamu As-Sadiq anasema kwamba kuna makamu ambayo ilikuwa ni makamu ya nani? Ya Mtume. Alikuwa akienda daima akisimama pale na kuweza kuwaombea maghfira na msamaha wale Waislamu na wenzetu ambao waliotangulia mbele ya nini? Mbele ya haki. Sasa tunaporudi katika jarima na tukio zima la Baqi, la kubomolewa Baqi, pale Baqi kama tulivyosema walikuwa wakizikwa ni Waislamu, ilikuwa ni makaburi ya Waislamu, lakini kuna baadhi ya maimamu pia wakawa wamezikwa katika nini? Katika ardhi ya Baqi. Na kama tunavyojua sisi tuna ada ya kuwajengea maimamu zetu zile adriha, kuwajengea zile makamati na zile kuweka zile alama na majengo maalum. Kama tunavyojua ukienda hata Karbala, ukienda Najaf, ukienda Khurasan, ukienda Mashhad ya Imam Ridha, ukienda Qum al-Muqaddasa kwa Fatima al-Ma'suma, utakuta kuna adriha ambazo zimefanya nini? Zimejengwa. Ali Saud baada ya kuwa wameupora utawala ule wa Hijaz, baadaye wakaita kwamba inafahamika kuwa al-Mamlaka al-Arabia Saudia, ile mamlaka ya Ali Saud kama tunavyojua ni mamlaka ambayo ina vigawanyo viwili. Kuna upande wa siasa ambao umeshikiliwa na nini? Na Ali Saud, na kuna upande wa dini ambao umeshikiliwa na nani? Umeshikiliwa na nani? Upande wa dini wa Saudia. Naam, Al Sheikh ndio ambao wameupitia, umeshikilia upande wa nini? Wa dini. Kwa hivyo waligawa katika. Sasa kuna historia kwa nini waligawana. Kuna historia ambayo sitaki kuizungumzia kwa sababu maelezo yatakuwa marefu. Ala kulli hal, hawa Al Sheikh wao wadhifa wao ni kusimamia yale mambo yanayohusiana na dini, na Ali Saud wadhifa wao ni yale mambo ya kisiasa na ufalme na uongozi kwa ujumla. Baada ya kuwa wameweza kuimiliki Saudia ambayo ni ardhul Hijaz, wameweza kuitawala kwa mabavu ambapo kuna mamilioni ya Waislamu waliuliwa. Moja katika stratejia na siasa walizotumia ilikuwa ni mahwi athari islamia, ilikuwa ni kuondoa zile athari zote za Kiislamu, zile athari zote ambazo kama tunavyoambiwa katika Qur'an kwamba moja katika mambo ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa kuyazingatia ni ta'dhim sha'airillah, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, ambaye anaiadhimisha zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alama ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kila ambacho kama wanavyotueleza wanatafsiri, kila ambacho kikiona kinakurudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni nini? Ni alama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao walichokifanya cha kwanza ilikuwa ni kuondoa zile athari. Kaburi ya Hamza ikawa ni moja katika makaburi ambayo yalifanya nini? Yaliyoondolewa. Lakini pia ikawa ni makaburi ya maimamu wetu pia, akawa zile adriha zikawa zimefanya nini? Zikawa zimeondolewa. Ndio maana hata ukiangalia kwenye picha hapo ni mawe mawe tu yamefanya nini? Yamewekwa. Zile adriha hazipo. Lakini kabla ya kuchukua hatua hii walitafuta mubarrir shar'i, kwamba kama tunaweza tukapata mashiko ya kisheria ya kuchukua hatua hii. Na hapa ndipo inapokuja daur ya ulamau sultan, fuqahau sultan, wanachuoni wa kifalme.
Ni yupi? Yule ambaye mfalme anapomtaka fatwa anatoa fatwa kwa mujibu wa matashi ya nani? Ya mfalme, na si kwa mujibu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaka. Mathalan, amepora uongozi, anataka uongozi wake aupatie mubarriri shar'i, kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu bwana. Anamfuata faqih, anamuuliza vipi tunaweza tukapata chochote katika Qur'an? Yeye anasema naam. Anakusomea aya kwamba Mwenyezi Mungu anampa ufalme amtakaye, si ndio hivyo? Yu'ti mulka man yasha, yu'izzu man yasha. Vitu kama hivi vinatumika. Kwa anakwambia Mwenyezi Mungu kashampa bwana, nyinyi inabidi mfanye nini? Msikilize. Sasa wale katika kuchukua hatua hii wakatafuta mubarriri shar'i. Kwa hivyo wakamfuata Mufti Diyar aweze kutoa fatwa. Ikawa imetolewa fatwa, wakaingia wakaanza kubomoa zile athar kwa madai kwamba kuna mubarriri shar'i, kuna kigezo na dalili ya kisheria ambayo inaturuhusu sisi kubomoa zile athari. Kwa sababu nini? Haijuzu kujengea makaburi, haijuzu kujenga juu ya kaburi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo katika mazingira kama hayo wakaweza kuondoa zile athari zote katika Jannatul Baqi. Lakini kwa sababu gani? Inawezekana mtu kwa haraka haraka akadhani kwamba la, walichokifanya walikuwa na ushahidi na dalili za kisheria. Hapana, ile ilikuwa ni bughdhan wa hiqdan lid-din. Yaani kwa mfano, swali la kujiuliza, kama kuweka kumbukumbu ya mmoja katika viongozi wa dini, maimamu zetu, mtume wetu. Naam, mbona leo joho la mfalme muasisi wa Saudia mpaka leo bado lipo na lina sehemu limewekwa na watu wanaenda kuliona kama kumbukumbu? Kwa nini? Muasisi wa dola la Kisaudi mpaka leo joho lake limehifadhiwa, lipo na watu wanaenda kuliona. Eti yule ambaye ni imamu wa umma, kiongozi ambaye ameandaliwa na kuteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaburi lake halitakiwi kuwa na athari yoyote. Kwa hivyo unakuta kwamba ni mkakati ambao ulikuwa umewekwa, lengo ni kuondoa zile athari zote za dini. Na ndio maana unakutana kwamba hata chumba ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa kilifanya nini? Kabla ya utawala wa Ali Saudi kilikuwa kimehifadhiwa, lakini baada ya utawala kikabomolewa. Kwa hivyo kuna athari ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kama zikiwa kama athari Islamia, zibaki kuwa ni kumbukumbu za Kiislamu, ili watu wakienda Maka, wakienda Madina waweze kuzizuru sehemu kama hizi. Lakini la, sehemu zote hizi zikafanya nini? Zikawa zimeondolewa kwa madai kwamba ni bid'a, ni uzushi katika Uislamu. Vitu vya namna hii zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam havikuweza kuwepo. Kwa hivyo hii kwa muhtasar ndiyo tukio zima ambalo limekuwa likikumbukwa katika tarehe kama hii, tarehe 8 Shawwal, ambayo ndiyo inasadifiana na siku ambayo utawala wa Ali Saud waliingia katika sehemu hiyo ya Baqi na kuweza kubomoa na kuondoa zile athari ambazo zinaashiria moja makaburi ya Uislamu, lakini pia ikionyesha kwamba hii ndiyo tamaduni ambayo inatakiwa kuhifadhiwa, tamaduni ya Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya hawakutaka hilo liweze kuwepo na wakaweza kuliondoa katika mgongo wa ardhi, na zikabaki kaburi kama hivyo ambavyo mnavyoziona hapo kwenye picha, kwamba imebaki tu ni kaburi imewekwa na yamewekwa tu mawe, bila kujua kwamba hii ni kaburi ya imam gani na hii ni kaburi ya Muislamu gani na hii ni kaburi ya nani. Na ukifika pale unamkuta ni muwahabi, ukimuuliza anakuambia ni bid'a. Hiyo hautakiwi kufanya nini? Nenda kaendelee na shughuli zako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaoyasikiliza maneno fayattabi'una ahsana. Zaidi ya hapo sitochukua muda wenu sana, insha Allah Ta'ala. Kuna swali limeulizwa, Nadhani inshallah Sheikh Siraj atawaelekeza atakayetoa majibu atapata zawadi gani inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.